Warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu huwa nakuletea masomo na vipindi mbalimbali kupitia hapa kila siku, na kama ndio umeanza kunifuatilia basi wewe endelea kubofya hapo ili uzidi kupata vitu kemkem. Ni kama ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kulike hapo, na moja kwa moja naweza ukaendelea kufuatilia katika vipindi ambavyo nakuwa ninavileta kila siku hapo. Lakini moja kwa moja pia nakuwa nakufundisha baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo utakuwa unajifunza hapa kila siku, na kama utakuwa na swali pia utakuwa unauliza kwa ajili ya kuweza kujipatia faida kemkem. Ninayekuletea masomo Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Moja kwa moja nakuwa nakuletea masomo kama hayo, na leo nakufundisha dawa hii. Dawa hii ni dawa yenye maajabu makubwa sana. Hii inatumika katika jimai au kuongeza nguvu katika hali yako ya kimwili. Basi unatafuta kitu kama hichi, basi utatengeneza vizuri na kuwaunga na kuwa unatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Utaona maajabu makubwa sana. Lakini pili, kitu kingine unaweza ukafanya kutumia vitu hivi. Kwa mfano, nyota yako ikawa imechukuliwa au ikawa nyota yako kuna mtu amekuweza kukubebea, basi kitu ambacho unatakiwa kukifanya wewe ndugu yangu ni kuweza kutumia kitu kama hichi. Aiyo, kitu ambacho utakifanya hapa ndugu yangu, utafanya kitu kimoja. Utaenda utachukua kimvuli chako, mtu atakuchukua kimvuli cha miguuni, mikononi, kichwani, na utaweza kuchukua kucha zako za mikono, za miguu. Lakini pili utaweza kuchukua nywele zako za utosini na nywele za nyuma na za upande na upande. Baada ya hapo utachukua na kimvuli chako kizima. Lakini baada ya kuwa umechukua, basi utachukua tunda moja hapa. Kisha chukua tunda lako moja, utakuwa unakata unatia katika siku 7. Utafanya kazi hii siku 7. Siku ya kwanza utaanza na mbegu 7. Ina maana utatia katika maji yako 7. Utaweka manuizi, utakoga mwili wako na kimvuli chako. Siku ya pili tena utatumia kuweka kidogo kile ambacho ulichukua, tena unaweka na 2, unaweka 6, tena unaogea katika siku hiyo. Siku ya tatu unaoga 5, siku ya nne unaoga 4, siku ya tatu unaoga 3, siku ya pili unaoga 2, siku ya kwanza unaoga 1, ukiwa unatia hii mle ndani. Yani inamaanisha kwamba ipasulie mle ndani, alafu changanya na kile kimvuli chako, tumia kuoga kwa kuweka manuizi ya kurudisha kile kilichochukuliwa kutoka katika mwili wako. Hiyo ni first aid. Lakini pili, matunda haya yana uwezo wa kuchapa maadui zako, yana uwezo wa kuzuia wachawi. Na kama unataka kuzuia wachawi, basi unachukua tunda lako hili, unatunua udi wa aina yoyote. Ule udi unauchomeka, inakaa katikati. Tundika katika sehemu zako za ndani ya nyumba, weka pembeni, ukishaweka au unaweza ukakalisha hii pamoja na yai. Hakuna mtu mbaya wala mwanga wala kitu chochote kijamkela kinaweza kikaingia humo au kusikia vitu vya hovyo hovyo. Hii ni kombola hatari hatari kweli kweli. Inatumika kuzuia chuma ulete. Kama unasumbuliwa na masuala hayo, tafuta mkaa wa kuokota, changanya na hii kitu, tafuta pamoja hivi vitu na mkaa wa kuokota, sawa sawa, alafu changanya na hii kitu, alafu weka na dawa ya kiapo humo ndani, sawa sawa, alafu funga vizuri, weka katika sehemu yako ya kazi. Utakuja kuona maajabu makubwa kupitia kitu hii. Si ya mchezo, sio kubahatisha. Basi hilo ni somo namba 1. Na pili nakuja na kufundisha hii. Hii hapa kama wewe utakuwa unaifahamu sasa. Hii inaitwa return back to sender. Hii kazi yake bwana, huwa inarudisha ubaya mtu aliyokufanyia. Haki ya Mungu, walai wa bilai watalai. Kama kuna mtu anakuloga ukapata dawa hii vizuri jinsi ilivyo, ukawa unajifukiza, nyingine unaoga, nyingine unachoma, mpe siku 5 kama majibu hajapata. Kama alikutengenezea ugonjwa, ule ugonjwa utahama kutoka mwilini mwako unarudi katika mwili wake. Kama alikutengenezea mikosi, ile mikosi itahama katika mwili wako itarudi katika yeye. Yaani atasikilizia moto, kama alikuwa ameweka moto, Basi moto itakula kwake. Alikuwa amekufungia kitu fulani, basi yale aliyoyanuia yenyewe yanarudi katika upande wake, ili asikilizie utamu kupitia hii. Hii ni babu kubwa. Ninayekuleteni masomo ni Dr. SHariFu SHariFu, Tiba Asili Tanzania. Wewe unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, andika alama ya kujumlisha 255 745 382890. Unaweza nipata WhatsApp, ukanipata kwa imo au ukanipata kwa namba yangu ya Safaricom. Lakini pili, endelea kufuatilia masomo mengi humu, tunavyo vipindi mbalimbali. Ukiwa na jambo lolote basi au kuna jambo linakutatiza, unaweza ukafanya mawasiliano kwa ujuzi zaidi, au kutaka kuangalia baadhi ya mambo vizuri, kupata data za aina yoyote, basi fanya communication na utaweza kupata data aina zozote zitakazokuwa zinakusumbua. Mimi naendelea kukuletea masomo, na ukiwa na jambo basi unaweza ukaniuliza pia inshallah.